Nyumba unaishi bachelor, hutaki kuolewa, tukuangalie. Wapo wanaume unaochukua matumizi yao, kuna wake zao wanahangaika. Halafu hapa hapa ndio wananena kwa lugha, ndio wanaohubiri. Hao hao ndio tunaelekea tuambie Yesu afufuke ndani yao leo, waolewe au warudi kwenye nyumba za wazazi wao. Wewe unapanga matumizi ya hafanyi kazi, hana kazi, halafu amepanga kodi analipa na nani? Mimi naendesha maisha yangu. Sasa unamuuliza unaendesha maisha yako wewe? Biblia imekuandika, imekwambia mwanamke atakula kwa jasho. Wapi pameandikwa kwenye Biblia? Maana yake huyu anabadili mpango wa nani? Mimi nafanya kazi, siwezi kumtegemea mwanaume. Ndivyo Biblia imekuagiza. Biblia imesema mwanamke utazaa
Kwa uchungu,
mwanaume utakula
kwa jasho.
Na hapo ukiwa binti, ndio maana nimesema binti utamwacha baba na mama, utaambatana na nani? Sio kwamba binti utamwacha baba na mama yaani ukapange uishi Msimbe hujaolewa. Samahani, kumbe humu wasio wamo, nikashangaa na kuta mawe yananifuata huku mbele. Ni neno.